Info Channel. Subscribe now.
Dakika kadhaa na mwanadada ambaye ni msanii wa Bongo Flava na mitindo tofauti ya music, maana anaambia hadi taarab pia anaimba. Yeye anaitwa Hammy Da Voice kutokea Dodoma, Tanzania. Nafikiri ana ngoma mbili tatu hivi kama si nne tano. Ni ngapi rasmi?
Ziko 6 rasmi.
Zipo sita rasmi.
Yeah.
Na ni lini ulianza mchezo huu?
Nimeanza mwaka 2015.
2015. Miaka 5, unajitathmini vipi harakati zako?
So far naona napiga hatua tofauti na nilipokuwa mwanzo, ilikuwa giza zaidi. Sasa hivi naanza kuona mwanga at least kidogo. Yeah.
Unaanza kuona mwanga at least kidogo. Kabla 2015 ulikuwa na ile hamu, ile damu inawasha ile wanasema damu ya muziki. Yeye ilikuwa hapo.
Hapana, mimi nilikuwa napenda kuimba kwa kujifurahisha na watu pia walikuwa wanapenda kunisikiliza pia kwa kujifurahisha. Mimi nilikuwa nafanya umisi, umodo, fashion, vitu kama hivyo ndio nilivyokuwa navifanya. Pia hivyo vitu ndio vikanipelekea mimi kuanza muziki.
Ushawahi kushiriki shindano la kimisi la wapi?
Kulikuwa kuna mashindano ya mamisi ya vyuo vya Dodoma wanaita USQ. Yeah.
Ulisogea sogea ama wewe ndio ulibuka mshindi?
Mimi nilikuwa mshindi wa 3. Sikuibuka mshindi, lakini ndo hapo nilipopatia nafasi yangu ya kuwa mwanamuziki. Mpaka leo naitwa Hammy Da Voice ni kwa sababu ya hayo mashindano.
Mshindi wa tatu ndio yeye fourth runner. Fourth runner.
Sijui inaitwaje.
Tatu eh? Na third runner, second runner, first runner na yule mshindi wa kwanza.
Yeah.
Umeshasahau hizo mambo, umebezi kwa muziki tu sasa hivi.
Sasa hivi nimebezi zaidi kwenye muziki.
Sasa muziki na mtoto wa kike changamoto nyingi sana. Nani anakusimamia hizo kazi?
Najisimamia mwenyewe.
Wow.
Yeah. Najisimamia mwenyewe.
Inawezekana vipi?
Inawezekana. Kila kitu kinawezekana. Sidhani kama kuna kitu ambacho hakiwezekani. Japo ni ngumu, of course, napitia changamoto nyingi. Najaribu sana kufanya vitu vingi ili niweze kufikia malengo yangu. Hamna kitu kirahisi.
Malengo yako ni yapi?
Malengo yangu mimi ni kufanikiwa kimziki. Watu wajue mimi ninachokifanya ni nini hasa. Yeah, na vingine vingi vitakuja ambavyo siwezi kuvisema.
Gharama hizo nani anapambana nazo? Ama una mishe gani nyingine za kulipia hizo video, audio?
Nafanya biashara zangu tofauti tofauti. Yeah, zinanisaidia kufanya hizo video.
Muziki unaingiza hasara kwa biashara zako ama unaleta faida pia vile kwa biashara zako nyingine?
Muziki bado hujaanza kuniletea faida. Yeah, lakini nafanya kama nawekeza.
Ngoma zote umerekodi studio za Dodoma, hata video?
Sio nyimbo zote nimefanya Dodoma. Nyingine nimefanya Dar video pia, zingine nimefanyia Dar, Bagamoyo. Yeah.
Ushawahi kumshirikisha mtu labda
Mtu wa
kwenye ngoma moja hapo yoyote?
hapana. Yeah, zipo nyimbo ambazo nimemshirikisha mtu kwenye kati ya nyimbo ambazo nimetoa, kuna nyimbo nimeshirikiana na Jacobita ambaye ni producer wangu wa kwanza kabisa aliyeniandikia nyimbo na akanifundisha niimbeje, ambaye pia alinitambulisha kwenye game la Dodoma. Nikafanya pia na Miracle Noma, yeye ni anachana nyimbo yangu ya pili. Yeah.
Kwa sasa mitikasi ni nini? Nini kinachofuata baada ya hizo ngoma mbili sita hivi?
Kinachofuata ni kufanya nyimbo kubwa kwenye studio kubwa, kwa producer mkubwa, kwa director mkubwa pia. Lakini pia nafikiri asilimia kubwa ya Watanzania watakuwa wamenifahamu. Kwa hiyo hatua inayofuata sasa hivi.
Dodoma hapa wengi wanajulikana wanaimba zile ngoma za asili asili hizi. Wasanii wa Bongo Flava kwa upande wa kike si wengi sana, hususan tofauti na wasanii wa kiume. Tunasikia wakina Moni Central Zone nini nini, wa kiume ni wengi sana. Kwa upande wa kike kwa nini game imekuwa kama doro hivi?
Nafikiri sijajua tunakwama wapi, lakini nafikiri kila mtu ana kitu ambacho anapenda kukifanya ambacho hatataka kukiacha. Sijajua kwa wenzangu, lakini mimi naamini lazima tu nitafanikiwa kimziki. Yeah, hivyo.
Game ulianza panasema ukiwa chuo eh?
Yeah, nilikuwa niko chuo.
Dodoma.
Nilikuwa nasoma chuo cha mipango Dodoma.
Maisha ya chuo na muziki vipi?
Nilikuwa naweza kuya manage kwa sababu nilikuwa nikimaliza vipindi vyangu ndo naenda studio. Yeah, kipindi cha mitihani siendi studio kabisa. Yeah, hivyo na nilikuwa nafanya.
Msanii gani mkubwa ungependa kufanya naye kazi?
Msanii wa kike ningependa kufanya naye kazi Nandy, kwa sababu ni mtu ambaye ananipush sana, ni mtu ambaye ananisukuma kwa kiasi kikubwa mimi niendelee kufanya kazi, yani kuendelea kufanya mziki kadri niwezavyo, yani kwa nguvu zangu zote ili niweze kufikia alipo yeye au zaidi.
Ushawahi kuleta ukaribu naye?
Sijawahi kupata nafasi ya kuwa karibu naye.
Una mpango wa kuwasiliana naye?
Yeah, na mpango wa kuwasiliana naye na nina imani nitawasiliana naye. Yeah.
Ngoma zako tunazipataje kwenye YouTube nini ama kwenye social media yako?
YouTube yangu ni Hammy Da Voice, HAMMY Da Voice. Unazipata nyimbo zangu zote ukisha search hilo jina. Alafu Instagram natumia Hammy Da Voice, HAMMY Da Voice. Pia Facebook Hammy Voice. Huko ndo nakopatikana.
Bana, ni Hammy Da Voice, mwanadada mtu mbadi vile vile.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.